Naomba uniangalie machoni tafadhali. Mbona kama unaniogopa sana Rebecca? Maskini ya Mungu, mlokole wa watu anatetemeka kichizi yani. Maana hajawahi kabisa hata kukisi mwanaume yeyote yule. Jamaa akamsogelea kisha akampiga bonge moja la kisi. Huwezi amini bwana. Jamaa aliweza kula mzigo siku ile ile. Huyu dem bwana leo ndo mara yake ya kwanza kufanya mapenzi yani. Sasa anaamka kucheki kwenye mashuka hivi da. Damu tupu yani. Mchizi kamtolea break BEKI TATU wa watu. Sasa hiyo ni intro tu. E bwana, hili ni bonge la movie mtu wangu. Lakini kabla hatujaendelea, nikupe sekunde 5 tu uweze kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo ili uweze kuwa mwanafamilia wa Movie Flix. Vipi, msha subscribe eh? Okay, basi tuendelee mwanangu. Sasa hapa bwana tunamwona mchezi fulani hivi ambaye anaitwa Nathan. Alikuwa amekaa na babu yake hapa. Mzee akawa anamwambia, Nathan mjukuu wangu, kwa sasa umeshakuwa mtu mzima ese. Hutaki kuwachezea kabisa watoto wa watu na kuwaacha kabisa. Unatakiwa utafute mke sasa uoe. Pia ukizingatia kwa sasa wewe ndio unaelekea kuwa kiongozi wa kampuni, kwa hiyo unatakiwa utafute mke mapema uoe mjukuu wangu. Alafu pia mbona wanawake wengi tu? Mzee akatoa simu hapo akaanza kumuonyesha mchizi baadhi ya warembo. Kisha akamwambia namba zao hizi hapa, hakikisha unazikopi alafu deal na mmoja baada ya mwingine. Naamini kati ya hao lazima tu utapata mke bora hapo. Kwa hiyo kopi hizo namba chap chap kisha utaniletea simu yangu chumbani. Huyu mshikaji anavyoonekana hajatulia kabisa yani. Yaani yeye ni mtu wa toto tu, na ndio maana mzee leo kaamua kuhakikisha kwamba mchizi anapata mwanamke wa kuoa. Sasa hapa jamaa leo yuko na washikaji zake wakiwa wanacheza pool table. Wakati wakiwa wanapiga story, Nathan akawa anasema, "Wewe wanangu, tukitoka hapo tunaelekea wapi before ya kwenda nyumbani? Maana mimi naona kama vile twende zetu tu baa tukapiga vitu kwanza." Mwenzake mwingine akamjibu, "Da, mimi kwa hilo hapana ndugu zangu, mke wangu anaweza kuniua ese, maana hapendi kinoma ninywe pombe. Ah, sasa ndio maana mimi sitaki kuoa yani, kwa sababu ya hayo mambo. Yaani inakuwaje mtu na banabanwa? Jahu bwana." Jamaa yake akasema, sasa kama utakaa bila kuoa eti tu kwa sababu hutaki kubanabanwa, utakaa hivyo maisha yako yote au? Jamaa akasema, ah, hebu tuachane na hizo mada bana. Kwanza babu hapa kanipa namba za madem kibao yani. Nataka nidili nao. Sema kama nikipata ambaye ametulia na kunifaa, huenda nikaoa kabisa. Basi bwana, leo mchizi akaanza harakati zake za kutafuta mwanamke sahihi wa kuweza kumuoa. Na hapa alikuwa akimsubiri mrembo mmoja hivi kati ya wale ambao babu yake alimpa namba zao. Sasa baada ya muda mrembo akafika pale na kumsalimia mchizi kisha akawa amesimama. Jamaa akawa anamuuliza, vipi, mbona ukai? Kuna shida au? Ah, yani siamini kabisa kama kweli huoni shida yoyote. Kwa hiyo wewe unataka nikae tu badala ya wewe uje hapa unikaribishe vizuri, unipe kiti ili niweze kukaa. Eti jamani, jamaa akawa anasema, du, kwa hiyo kumbe natakiwa nikutengenezee kiti kabisa yani. Ndiyo, unatakiwa nitengenezee kiti, unikaribishe vizuri, unakuwa kama sio gentleman bwana. Jamaa akasema, haya, ngoja nikutengee. Mchizi hajazoea kabisa hizi pigo za kudekeza mademu. Sasa bidada bwana alipotengewa kiti na kukaa, akawa ameingia zake mtandaoni na kuanza kuperuzi peruzi tu. Mchizi akawa anamuuliza, unapenda kula nini? Demu hapa hamsikii wala nini, yeye yuko zake busy tu na TikTok. Mchizi kwa hasira akagonga meza kisha akamuuliza, wewe, nimekuuliza unataka kula nini? Kwa hoja nisikia au? Demu akasema, oh, samahani bwana, hii mitandao bwana mimi huwa inanifurahisha sana. Ehe, ulikuwa unasemaje vile? Jamaa akamjibu, inaonekana unapenda sana mitandao wewe, eh? Demu akamjibu, napenda sana eti. Mara akapigiwa simu na kuambiwa kuna sehemu anatakiwa aende chapu. Sasa hapa akawa anamwambia mchizi kwamba samahani sana ese, nitamani sana tufahamiane vizuri, lakini kwa bahati mbaya natakiwa kuondoka. Kuna mahali fulani hivi inabidi niwahi. Demu akamwaga mchizi na kusepa zake. Ila hapa sidhani kama kuna mwanamke wa kuoa kwa kweli. Siku ya kwanza tu amekuwa na mambo mengi hivi kama unga wa ngano. Sasa leo mchizi amekuja kukutana na pisi nyingine ambayo ilikuwa ipo kwenye listi na ameifuata mpaka nyumbani kwake yani. Sasa pisi ilipofika tu hivi ikampa mchizi mkono kisha ikaanza kumwangalia sana, sio poa. Sasa jamaa akawa anauliza, vipi, mbona nishangaa? Kuna shida kwani au unamaanisha wewe ndo mtoto wa Chief Martin? Mchizi akasema, ya ndo mimi, naitwa Nathan na tuliwasiliana kwenye simu. Yaani umevaa hivi na unakuja kukutana na mimi kweli? Ah, kwani kuna shida gani jamani? Mimi ni Mnyamwezi na naweza kuvaa vyovyote vile ninavyotaka. Demu akamwambia, yaani wewe ulivyovaa hivyo ndo naona umevaa vizuri sana yani, eh? Na unataka utoke out na mimi? Hebu kwenda huko. Nakupeleka wapi na pigo zako za ajabu hivyo? Demu amekasirika sana kisha akarudi zake ndani. Jamaa naye akasema kwenda huko, kisha akapanda zake gari na kusepa. Sasa leo mchizi bwana akiwa yuko zake maeneo ya kanisani, ghafla akamwona demu fulani hivyo kienyeji hivi, tena alikuwa yupo kwa mbali. So akamwangalia sio poa, na hisi huyu mchizi kashamuelewa huyu mtoto. Sasa yule msichana ambaye tulimuona kule kanisani ndio huyu hapa sasa, ambaye anaitwa Rebecca. Hapa alikuwa akisema, shangazi, sasa baba mwenye nyumba akitufukuza hapa tutafanyaje yani? Akamjibu, hata sielewi jamani. Kisha mrembo akasema kwamba shangazi, naomba unisamehe yani, nimeshindwa kukusaidia kabisa awamu hii.
Ila nakuahidi nitatafuta kazi na nitakuwa nakusaidia mara kwa mara. Shangazi akasema wala hata usijali. Mimi naona ni bora tu tukarudi zetu kijijini. Mimi ikabidi aulize, turudi kijijini? Aisee, hapana. Mimi siwezi kurudi kijijini shangazi. Nakwambia kabisa nitatafuta cha kufanya hapa mjini na nitaweza kuishi vizuri. Sasa Rebeka na shangazi yake bwana wanapitia maisha magumu sana, kiasi kwamba shangazi kakata tamaa kabisa ya kuishi mjini. Na hapa anataka kurudi zao kijijini, lakini Rebeka hataki kabisa kurudi kwa sababu anajua mjini anaweza kupata fursa nyingi na akatoboa kimaisha. Hapa anasema, si unamkumbuka yule rafiki yangu wa utotoni yule Susan? Ameniambia nikamtembelee na nina uhakika kabisa kwamba nikienda huko kwake, anaweza akanitafutia cha kufanya aisee. Shangazi akamjibu kinyonge kweli yani, sawa, hamna shida. Sasa leo jamaa alikuwa akijiandaa kwenda kanisani. Mfanyakazi akatoka na kumwambia kwamba chai iko tayari. Jamaa akawa anasema hapana aisee, anti mimi nawahi kanisani. Anti akasema tangu lini unaanza kwenda kanisani wewe? Tutaonana bwana, mimi naenda zangu. Bi mkubwa anashangaa kwa kweli yani, kwa sababu sio kawaida huyo mshikaji kwenda kanisani. Sasa mchizi alipofika tu hivi akawa anamuulizia bidada. Msichana fulani hivi anasali hapa kanisani na nafikiri ni mwanakwaya yule. Nilikuwa na shida naye, sijui unaweza kwenda kuniitia. Dada akasema uwezekano wa kwenda kumuita upo, lakini sasa mimi simjui ni yupi. Basi bwana jamaa akamuelezea pale namna anavyofanania mwanamke. Mwisho wa siku bidada akawa ameshamjua tayari. Hapa akawa anasema, oh, dada Rebeka. Jamaa akasema, kumbe anaitwa Rebeka. Basi vipi, naweza kuonana naye kweli? Hapana ise, kwa sasa hawasali hapa, walishaondoka yeye na shangazi yake. Na shangazi yake asharudi kijijini, lakini Rebeka na atakuwa ameenda kuishi na rafiki yake. Mchizi akasema, aise, siwezi kupata hata namba yake. Demu akasema, hapana aise, itakuwa ngumu sana kwa sababu mawasiliano yote aliyokuwa akifanya alikuwa akitumia simu ya shangazi yake. Na kwa sasa ndio hivyo tena, hayupo karibu na shangazi yake, so itakuwa ni ngumu sana. Sasa leo bwana dada Rebeka yupo zake busy anapiga zake maombi, mara rafiki yake Susan akaingia, na huyu ndio aliyempa hifadhi hapa mjini. Susan akawa anasema, yaani sijui tunachokifanya hapo. Rebeka akasema, sijakuelewa, kwani kuna shughuli yote ya kufanya labda? Mwenzake akamwambia cha kufanya kipo, nyanyuka hapo uvae tuingie zetu viwanja sisi. Sasa huyu Susan bwana mshe zake hapa mjini ni kujiuza. Kwa hiyo hapa anamtaka na Rebeka naye aanze kufanya hizo shughuli, na ndio maana akawa anamwambia watoke wote waende wakajiuze kwa pamoja. Rebeka akasema, Susan, lakini nishakwambia kabisa kwamba hicho kitu mimi siwezi kufanya. Susan akasema, mbona mimi naweza kufanya? Kwani mimi nilizaliwa nikiwa ninajua? Kwa hiyo wewe unataka mimi kila siku nitoke niende huko nikaigawe wewe, alafu nirudi nyumbani nikuletee chakula, si ndio? Yaani unakula unajaza choo tu hapa. Nakuelewa rafiki yangu, lakini nilikuwa nimeshatuma maombi ya kazi, nasubiri majibu na naamini nitapata kazi tu. Yaani sijui hata upuzi gani unaongea wewe. Kila mara unasubiri kazi tu, kila mara unasubiri kazi tu. Hiyo kazi haipatikani tu. Basi bwana Midada alimuoshia sana mwenzake. Na yote hayo ni kwamba anataka akadange naye, lakini sasa kitu hicho ni kigumu sana kwa Rebeka kwa sababu yeye ni binti fulani ambaye ameokoka. Kwa hiyo yeye na hayo mambo ni mbali mbali kabisa. Mwishoni Susan akamwambia mwenzake kwamba anampa siku moja tu ya kufikiria. Kama atashindwa kuungana naye, basi ni bora asepe zake tu akaangalie maisha yake mengine huko. Da, basi Rebeka akabaki pale akiendelea kusali tu akimwomba Mungu amfungulie milango yake, angalau aweze hata kupata kazi ambayo itaweza kumpa visenti senti tu. Sasa baada ya Rebeka kufikiria sana, akaamua kujiunga tu na Susan katika mishe zao za kujiuza. Sasa wakati wamekaa zao hapo bwana, mchizi mmoja hivi akafika na kumuomba wapate hata kinywaji kidogo. Basi bwana, baada ya kupiga pombe pale, mchizi akamleta mtoto mpaka chumbani. Da, demu ana hofu sio poa. Yaani uoga wote ni kwamba hii kazi hajawahi kuifanya hata siku moja. Na anapiga maombi kimoyomoyo hapa Mungu aweze kumuonyesha njia ya kuepuka hili jaribu. Sasa wakati mwamba anaendelea kusaula, yani demu akili yake imesharuka kabisa yani. Sasa kwanza mshikaji ikabidi aende zake bafuni kuoga. Sasa demu alipoacha peke yake akawa anasali tu akimwomba Mungu lolote lile liweze kutokea ili asiweze kufanyisha hicho kitu ambacho kinaendelea kufanyika. Jamaa aliporudi demu naye ikabidi aende. Sasa huwezi amini bwana, demu aliporudi akamkuta mchizi tayari ameshalala. Yaani kitambo sana. Sasa kilichomlaza mwamba sijui ni zile pombe alizokunywa au ni maombi. Nyinyi watazamaji ndio mtakuwa na majibu. Sasa Rebeka kwa uoga, yani hakuweza hata kulala. Alikaa macho mpaka asubuhi. Mchizi alipoamka hivi anashangaa kumekucha, ikabidi amuulize demu, sasa hivi ni saa ngapi? Demu akamjibu kwamba sasa hivi ni saa 2 asubuhi. Saa 2? Da, natakiwa niwe kazini aisee muda huu. Hebu nipe namba yako chapu, nitakutumia hela kwenye simu. Hapa mchizi akumbuki kabisa na hata kwamba usiku wa jana hakuweza kuichapa. Yaani anachojua tu ni kwamba ameshaichapa tayari tena sana. Ila pombe aisee. Basi bwana mchizi akamfanyia muamala wake demu pale chapo, afu kisha akasepa zake. Sasa leo mchizi akiwa zake mtaani, anakuja kushangaa sana kumuona Rebeka akiwa anatoka guest house. Alafu amevaa kinguo fulani hivi cha kimalaya malaya tu.
Jamaa yani haamini macho yake kabisa. Hapa akawa anasema, huyu si ndio yule mwanamke mlokole ambaye nilikuwa nikimtafuta siku zote? Imekuwaje tena leo huku guest? Ina maana anajificha kwenye ulokole? Kumbe anafanya mambo yake ya ajabu. Jamaa alimchukia sana Rebecca. Yaani kipindi cha nyuma mchizi alikuwa akijua kwamba huyu ni mwanamke fulani hivi wife material. Lakini baada ya kushuhudia akitoka guest, aisee alimlaani sana. Sasa Rebecca aliporudi, rafiki yake Suzana akawa anaongea, usiniambie Rebecca, yaani umeenda chumbani na yule jamaa alafu mjafanya kitu? Lakini kama ni kweli, una bahati sana rafiki yangu. Na kwa mwendo huu inaonekana utapiga sana pesa. Uko na upako sana kwenye hii kazi. Hebu imagine siku ya kwanza tu imekuwa hivi. Je, ukishazoea hii kazi, si tutakuwa mabilionea sisi? Demu akawa anasema, siwezi tena kwenda kufanya hii kazi ese. Unazungumza ujinga gani wewe? Yaani dalili nzuri ya kazi imeshaanza kuonekana alafu unataka uache? Hivi upo sawa kweli kichwani mwako? Demu akawa anasema, kuna nyumba nimeomba kazi. So naweza nikaenda hata kufanya kazi za ndani huko. Na nipo hapa nikisubiria majibu. Lakini kufanya kazi ya kujiuza ese mimi siwezi. Basi bwana, Suzana akawa amemind sana mwenzake. Na hiyo yote ni kwa sababu bidada siku ya kwanza tu kuingia kazini ameweza kupata mpunga mrefu kinoma yani. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba hajafanya kitu chochote kile. Haya sasa, kwa kuwa Rebecca alikuwa ametuma maombi ya kazi kwenye hiyo nyumba na pia sasa leo alikuwa ameweza kuitwa kwa ajili ya interview. Basi hapa akawa anaulizwa maswali. Hivi una uhakika utaweza kumhudumia mzee vizuri? Mrembo akajibu, ndio mama, nitaweza, kwa sababu hata mimi pia napenda sana wazee. Wazazi wangu walipofariki ilibidi niende kuishi na babu yangu na nilikuwa namhudumia vizuri tu. Babu yangu naye alipofariki nilikuwa mpweke sana kwa sababu nilikuwa nimeshazoea kukaa naye na kumhudumia. Kiukweli mimi napenda sana kusaidia watu. Basi bwana anti akasema, oh, pole sana binti kwa kufiwa. Kwa hiyo wewe unaweza kufanya vitu gani zaidi? Hebu niambie. Naweza kufanya kazi zote za nyumbani mama, lakini usijali, tutakuwa tunasaidiana. Binafsi mimi nimefanya kazi za kumhudumia mzee kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo nimekuwa kama mwanafamilia tu hapa. Basi mzee naye akaja hapo akampiga maswali yake, wakaona huyu binti anaweza kufaa kabisa kufanya kazi humo ndani. Sasa bidada aliporudi hivi na kumwambia rafiki yake kwamba ameshapata kazi, huwezi amini bwana, Susan alifurahi sana. Akamuuliza, ni kazi gani umepata? Rebecca akamjibu akamwambia kwamba ni hizi tu kazi za ndani tu. Yaani Susan aliishiwa pozi. Hapa akawa anamuuliza, ni ujinga gani sasa huo? Yaani unafurahia kupata kazi za ndani kweli? Uko sawa kichwani mwako kweli? Yaani unaacha kazi ambayo unaweza kuingiza pesa nyingi kwa siku, halafu unaenda kutafuta kazi ambayo mshahara wake ni wa mwezi mzima, ambao unaweza kuingiza kwa kazi moja tu ambayo umeikataa. Basi bwana, leo Rebecca alikuwa mjengoni kuanza kazi rasmi. Hapa akawa anaonyeshwa mazingira ya mjengo na kila kitu ambacho kipo humu ndani. Sasa hapa aliweza kupika msosi kwa mara ya kwanza na huwezi amini bwana, mzee alipouonja tu hivi, alimkubali sana Rebecca, maana bidada aliua sana. Sasa leo mchizi amerudi zake kutoka safarini, lakini alishangaa sana kumkuta Rebecca nyumbani. Tena bidada akawa anataka kumpokea mabegi kabisa. Lakini kumbuka kwamba mchizi tangu mara ya mwisho alivyomuona Rebecca anatoka guest house, alijaa na roho ya kumchukia sana. Na ndio maana mwamba hakutaka kabisa demu aguse begi lake. Jamaa hapa akawa anamuuliza, unafanya nini hapa? Demu kabla hajajibu, jamaa akaona bora asepe zake tu. Kisha akamuita anti yake. Anti alipokuja akawa anamuuliza, anafanya nini huyu hapa nyumbani? Anti akamjibu, oh, huyu ni mfanyakazi wetu mpya anaitwa Rebecca, na pia nitakuwa nikisaidiana naye kwenye kumhudumia baba yako. Mwamba akamzoom kisha akaamua kusema, ujue na babu kuna wakati mimi siwaelewi kabisa. Yaani nimesafiri kwa siku 4 tu narudi nyumbani nakuta tayari kuna mabadiliko. Anti akamuuliza mchizi, jamani, kwani hujapenda haya mabadiliko? Jamaa akaona pale asepe zake tu juu. Sasa leo tunamuona bidada akiwa amebeba msosi kisha akauweka mezani. Mara jamaa akatokea ghafla na kusema, wewe, unataka kufanya nini? Unataka kuweka sumu kwenye chakula eh? Hapana mkuu, mimi mbona sifanyi kitu? Jamaa akamuita shangazi. Sasa anti alipokuja, jamaa akamuuliza, kwa nini unamruhusu huyu mtu aniandalie chakula? Anti akasema, kwani kuna shida gani kipenzi? Sitaki huyu msichana aguse chakula chochote nitakachokitumia mimi. Yaani hiyo sahani, glasi au kijiko, sitaki aguse kabisa. Na hivyo ndivyo nilivyoamua. Baada ya kuongea hivyo mchizi akasepa zake. Sasa leo mwamba alivyokuwa akimuita anti, anashangaa na kuja Rebecca. Ikabidi amuulize, wewe Rebecca vipi? Mbona kila nikimuita anti unakuja wewe? Bidada akamwambia kwamba kwa sasa anti amepumzika kidogo, so hatuweza kufanya kazi. Kwa hiyo kama kuna kazi yoyote au kama kuna kitu unataka uniagize, unaweza kuniambia mimi tu, naweza nikafanya. Jamaa akawa anasema kama akiamka mwambie nimetoka kidogo naenda kwa washikaji zangu. Sasa imefika usiku, bidada alikuwa bado yuko sebuleni akimsubiri mchizi arudi ili aweze kula. Basi jamaa aliporudi tu hivi, demu akamkaribisha pale kisha akawa ameenda kumletea msosi. Sasa mchizi akamuuliza unaenda wapi? Demu akamjibu nakuletea chakula, kisha akamwambia chakula ambacho alikuwa amekiandaa.
Lakini mwamba akamjibu kuwa hataki hicho chakula na badala yake demu inabidi apike chakula kingine ambacho mchizi anakitaka. Basi wana mtoto watu kwa kuwa hana namna nyingine, ikabidi aingie zake jikoni na kupika chakula kingine. Sasa leo mchizi akawa anauliza ni kwa nini ameajiriwa dada ambaye ana mimba? Demu akawa anasema hapana saa, mimi mbona sina mimba? Nitoe wapi sasa hiyo mimba jamani? Mchizi akawa anasema unajua anti wasichana wa siku hizi bwana, ukiwaangalia unaweza ukahisi ni watu wema sana, ila ndani ni mashetani kabisa yani. Sasa hapa itakuwa mchizi anaongea hivyo kutokana na alivyomwona Rebecca kule kanisani, alafu mara mwisho akamuona akitoka guest house. Sasa hapa inaonekana tu kamsingizia binti wa watu aonekane ana mimba ili aweze kufukuzwa tu hapa nyumbani, maana yeye anamchukia sio poa. Basi mtoto wa watu ikabidi ajitetee tu pale kwamba hana mimba, lakini mchizi akawa anamwambia kwamba yeye anapoongea inabidi akae kimya, hataki kuongea chochote kile. Mwishowe mwamba akaondoka zake. Rebecca kabaki pale akiwa analia sana na kumuuliza anti, kwani kamfanya nini mshikaji? Mbona anamchukia sana? Yaani kila kitu ambacho anakifanya mshikaji hapendi. Basi anti akawa anambembeleza tu pale ili aweze kujisikia vizuri. Leo Nathan ametembea na washikaji zake sasa. Basi hapa akawa anapiga zao story nini, jamaa akamuita anti tena. Lakini kaja bidada. Mchizi akamuuliza, Rebecca, nimemuita anti, mbona unakuja wewe tena? Kwani nimekuita wewe? Sasa huyu mchizi hapa anaitwa Eddie alipomwona Rebecca, huwezi amini, alidata kichizi yani kwa huyu mrembo. Nathan akawa anasema, leta wine na glasi tatu. Sasa demu alipoondoka, Eddie akawa anamuuliza Nathan, oya, ni nani huyu? Eddie, nakuomba ufuate kilichokuleta hapa. Achana naye kabisa huyu mwanamke. Wewe umekuja hapa tu chill, tupige zetu story basi. Hayo mengine wala hata ya kuhusu. So fanya kilichokuleta, mengine achana nayo nishakwambia. Eddie akawa anasema, unajua niko serious mwanangu. Niambie basi huyo ni nani? Jamaa akamjibu, ah, ni dada wa kazi. Haya nishakujibu. Endelea na kilichokuleta sasa. Basi mchizi anaonekana kavutiwa sana na mlokole. Sasa baada ya muda wadau wakapikiwa msosi na baada ya kula na kushiba wakaanza kupiga mziki kwa kutumia sahani na vijiko. Baada ya hapo wakauliza, kapika nani huyu msosi? Walipoambiwa kuwa ni Rebecca, basi walimpongeza sana na kumwambia kwamba anajua kinoma kupika yani. Sasa hapa ni usiku, jamaa mpitiwa zake usingizi hapo sebleni, bidada akaja na kutaka kumbebea vitu vyake. Mchizi akaamka na kumuuliza, unafanya nini hapa? Sasa muda umeenda sana, nataka nikusaidie tu kubeba vitu vyako na nikuamsha ukalale ndani. Jamaa akasema, kwani nimekuomba unisaidie au ni shoboshobo zako tu? Usije ukajaribu tena kuniingilia kwenye mambo yangu. Sasa leo ndugu yetu Eddie bana karudi tena mjengoni. Rebecca kafika pale na kusema kwamba habari yako mkuu, Nathan ametoka lakini sijui unaweza kumsubiria au utakuja wakati mwingine. Jamaa akajibu, ah, kikweli mimi nimekuja kukuona wewe. Mimi? Unamaanisha nini unavyosema kwamba umekuja kuniona mimi? Jamaa akawa anasema kikweli nimekuja hapa kwa ajili yako. Demu akawa anasema aisee, natumai hakuna baya lolote ambalo nimelifanya. Eddie akawa anasema hapana, usijali wala hakuna baya. Kiukweli toka ile siku ambapo nimekuja hapa nyumbani na kukuona, nilikuelewa sana Rebecca. Na nafikiri nina mambo mengi sana ambayo naweza kuzungumza na wewe. Tafadhali sana, naweza nikakutoa out hata tukapate muda kukaa na kuongea. Naomba sana hiyo nafasi. Tukifika huko tutazungumza, tutakula, tutakunywa, tutafurahi pamoja. Tafadhali naomba sana uweze kunikubalia kwa hilo. Mara anti akatokea akiwa ametabasamu kisha akasema kubali tu, wala hamna shida, wewe nenda usijali. Basi wanabidada alikubali na wakatoka. Sasa ndugu yako aliporudi hivi akawa anashangaa anti anaandaa msosi peke yake, wakati hiyo ni kazi ambayo itakiwa afanye yeye na Rebecca. Jamaa akawa anauliza, mbona anafanya kazi ambayo anatakiwa afanye Rebecca? Yeye yuko wapi kwani? Anti akasema Rebecca ametolewa out na rafiki yako Eddie. Jamaa akauliza, unasemaje? Ametokaje wakati leo sio siku ya mapumziko? Ah, lakini katoka na rafiki yako na leo hamna hata kazi nyingi, ndio maana nikaamua tu kumruhusu aende. Sijali awe ametoka na rafiki yangu au nani, nachotaka ni kujua kwa nini aondoke wakati leo sio siku ya mapumziko. Basi wana mambo alimind sio poa. Hapa ni majira ya usiku na mchizi alikuwa amekaa sebuleni. Mara Rebecca akaingia, mchizi akawa anamuuliza, saa hizi ni saa ngapi? Demu akaangalia saa na kujibu kwamba ni saa 5:10. Kwa hiyo huu ndio muda sahihi wa msichana wa kazi kurudi nyumbani? Rebecca akasema, samahani bosi. Sasa kuanzia leo usije ukatoa ngwara zako hapa ndani bila kunitaarifu. Haya, nenda. Sasa bidada alipoingia ndani hivi akaanza kupiga maombi. Na hapa alikuwa akimuomba Mungu amfanye Nathan asimchukulie kama adui. Yaani bidada anatamani sana Nathan amchukulie kama ambavyo babu na anti wanavyomchukulia. Rebecca alipiga sana maombi, lakini wakati akiwa anaomba, kumbe mchizi alikuwa anamsikiliza tu. Sasa kesho yake ndugu yetu Eddie akawa amekuja tena mjengoni. Inaonekana kampenda sana huyu bidada. Basi wana Rebecca alifika hapo na kumwekea kinywaji mchizi. Kisha jamaa akawa anasema, "Aisee, asante sana kwa kutoka na mimi jana. Kiukweli nilifurahi sana na natamani leo nikusaidie kupika kama utojali."
Hapana, nashukuru tu, nitapika mwenyewe hata usijali. Wakati akiwa anaendelea kuongea, mara mchizi akafika. Eddie akawa anasema, aisee, huyu mtoto yuko simple sana, ananichanganya sio poa aisee. Nathan akawa anasema, Eddie, umekuja kuniona mimi au mfanyakazi wangu? Jamaa akawa anasema, nimekuja walau nimfanyie kitu fulani hivi special kama vile kumpikia au kitu chochote kile kizuri ambacho kitamfanya mtoto afurahi. Lakini sijakuruhusu kufanya yote hayo kwa mfanyakazi wangu. Basi bwana, jamaa akawa anaendelea kumsifia sana mrembo na kuonyesha mchizi kwamba anampenda sana mfanyakazi wake. Lakini Nathan ameonekana akiwa kizuizi sana kwa mchizi juu ya ubeki tatu. Sasa hapa jamaa akawa anagonga mlango kwenye chumba cha Rebecca. Lakini muda wote huo Rebecca alikuwa bafuni, kwa hiyo hakusikia kabisa mlango ukiwa unagongwa. Lakini baada ya kuingia tu hivi, jamaa akasema, "Ese samahani, nilikuwa nagonga sana, nikaona kima ndo maana nikaamua kuingia bila ruhusa. Lakini pia samahani sana kwa kuwa nilikufokea ile juzi uliporudi majira ya usiku." Mchizi kapatwa na nini leo? Au ameshaanza kumuelewa beki tatu nini? Sasa leo karudi home hivi akambebea mrembo zawadi. Alimkabidhi hapo na kumwambia kwamba hii ni kwa ajili yako. Anahisi kama ni mtego hivi. Sasa jamaa akamwambia kwamba asijali, apokee tu hiyo zawadi yake. Japo alikuwa na wasiwasi sana. Sasa leo Eddie amekuja tena mjengoni. Na hapa alikuwa akipiga story na mshikaji wake, lakini akili yake yote ilikuwa ipo kwa bidada. Anatamani sana angalau hata aweze kumuona tu. Rebecca akaingia, alikuwa ametoka zake sokoni. Sasa huwezi amini bwana, jamaa alisimama hapo na kusema kwamba hebu ngoja nikusaidie. Rebecca akasema asante jamani. Mchizi akawa anasema naomba basi leo tutoke tena walau tukale chakula tu cha usiku. Usijali kuhusu bosi wako, hana shida huyu. Mcheki mwanao sasa jinsi ambavyo anashtuka. Mimi sina shida hata mnaweza mkaenda tu. Inaelekea mwamba ameshaanza kuwa na wivu yani. Lakini kimoyomoyo hataki kabisa jamaa msogelee ubidada. Demu akawa anasema hapana, siwezi kwenda leo. Jamaa ikabidi akazie hapo hapo. Si umeona Eddie? Kasema hawezi kwenda leo. Rebecca mwambie tena, itakuwa labda hajakusikia vizuri. Ila Nathan kwa sasa inaonekana anamuelewa sana huyu beki tatu wake. Sasa leo demu akamfuata mchizi, sijui anataka kumwambia nini. Jamaa akasimama na kumfuata, kisha akamsogelea hivi na kutaka kumkisi. Mara babu akawa ametokea bana. Mzee naye jinsi alivyomuoni sasa akawa anasema, mimi hata sijaona kitu, kwa hiyo wala hata msijali. Kwanza nimepata upofu hapa tangu jana. Huyu mzee ni chenga kweli, ni sio poa. Jamaa anaonekana anapiga story na mrembo, lakini bidada anaona aibu sana yani. Na hiyo yote ni kwa sababu ndo mara ya kwanza kukaa na mchizi kama hivi. Sasa hapa mshikaji akawa anasema, mbona hujaniambia chochote kuhusu zile zawadi za nguo ambazo nimekuletea? Kwani hujazipenda jamani? Bidada akawa anajibu, nimezipenda bana. Asante Nathan. Jamaa akawa anasema, sasa mbona unaongea huku unaangalia chini jamani? Unanionea aibu au? Mumba akaona bora msogelee bidada. Hapa akawa anamwambia, kwani hakuna mtu yote ambaye amewahi kukuambia kwamba una macho mazuri? Basi bwana, mwisho jamaa akampiga bonge la kisi na baada ya hapo huwezi amini, wakaenda mpaka chumbani. Na leo mchizi alifanikiwa kuichapa bwana. Sasa bidada alipoamka hivi akawa anaangalia kwenye mashuka, akaona damu bwana. Da! Mwamba tayari ashamfanyia uzinduzi kitambo na mradi upo tayari kwa ajili ya shughuli za kijamii. Basi Rebecca alijisikia vibaya sana hapo, akachomoka spidi. Sasa baada ya damu kusepa hivi, mchizi naye ikabidi acheki, naye akaona damu, ndo akawa anashtuka, he, kumbe demu alikuwa ni bikra bana. Da, basi demu alipokuja chumbani alilia sana, na kitu alichofanyiwa kilimfanya apate mawazo sio poa. Sasa huyu bidada naye bana ameshafunguliwa njia, kinachomfanya alie ni nini yani? Hebu kama wewe ni wa kike alafu unatazama hii recap, hebu niambie mara yako ya kwanza kufunguliwa njia ilikuwaje? Ulikuwa unajisikiaje yani? Na unaweza kuandika hapo ujumbe wako wote kwenye comment. Okay bwana, tuendelee. Basi leo mchizi akamfuata mrembo na akawa anamuomba msamaha sana kwa alichokifanya. Ila kwa sasa wanatamani sana waanzishe mapenzi ambayo ni serious na baada ya hapo angalau waweze kufikia ndoa. Basi bwana mchizi ikabidi amsaidie kubeba matunda pale, kisha akamshika mkono na kumpelekea babu matunda kwa pamoja. Basi bwana mzee alipoona pale alifurahi sana. Mchizi akawa anasema, babu, unajua umekuwa ukitamani sana mimi niweze kuoa na nianzishe familia yangu. Basi leo napenda kukutambulisha mke wangu mtarajiwa, ndo huyu hapa Rebecca. Huyu ndo ambaye nitakayemuoa. Basi anti naye akaja hapo, mchizi akawa anasema, nakupenda sana Rebecca. Rebecca naye akajibu, nakupenda pia Nathan. Basi bwana wakakumbatiana hapo na mambo ndo kama hivyo. Babu na anti wakawa wanapiga makofi tu kutokana na muunganiko wa wawili hawa. Ebana mpenzi mtazamaji wa Movie Flix, naomba comment hapo chini umejifunza kitu gani kupitia hii movie. Lakini pia kama huna kitu cha kucomment, basi dondosha hata makopa kopa au bendera ya nchi yako ambapo unatokea. Hii ni Movie Flix, lakini pia mimi ni mchizi wako sana. See you next time. Bye bye.